Za jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wake Wilbrod Mutafungwa limesema tayari linawashikilia watuhumiwa 7 waliohusika katika tukio la mauaji ya Esther Lukonu aliyekuwa na umri wa miaka 51, mkazi wa kijiji cha Bugumangala, Nyanguge, wilayani Magu. Inaelezwa watuhumiwa hao walitenda tukio hilo mnamo tarehe 10 ya Mei 2023 na mara baada ya kuhojiwa wamekiri kuhusika na mauaji ya kikatili baada ya kumbaka mama huyo na kumuua kisha kukata sehemu zake za siri, walikausha na kuzisaga kwa lengo la matumizi ya dawa. Kamanda Mutafungwa ameeleza katika kundi la watuhumiwa hao pia amekamatwa mganga wa kienyeji aliyepokea sehemu za siri ya marehemu kisha kuikausha kwa moto na kuisaga kwa ajili ya matumizi ya uganga kwa imani potofu za kishirikina, huku akiwataja watuhumiwa hao na punde watafikishwa mahakamani. Itakumbukwa Mei 12, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa alitoa ahadi ya kiasi cha fedha milioni 1.5 kwa mwananchi atakayetoa taarifa na kuahidi kufanya msako mkali kuwabaini wote waliohusika.
Tumeendelea kupata mafanikio kwa kuwakamata wahalifu sugu 7 wanaojihusisha na matukio ya mauaji ya kupanga na yanayotokana na imani potofu za kishirikina. Mafanikio hayo yametokana na utendaji kazi wenye weledi wa hali ya juu wa askari wa idara ya upelelezi, kitengo cha uchunguzi wa sayansi ya jinai na askari wa kazi za kawaida. Pia mafanikio hayo yametokana na ushirikishwaji mkubwa wa jamii katika kuwabaini na kuwatolea taarifa watu wanaojihusisha na matukio ya kihalifu katika maeneo mbalimbali wanayoishi. Ni tukio la mauaji ya mama aitwaye Esther Lukonu. Huyu Esther Lukonu ni mkazi wa kijiji cha Bugamangala ambapo ni kata ya Nyanguge katika wilaya ya Magu. Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba siku ya tarehe 10 mwezi wa 5 majira ya saa 5 za asubuhi huko katika kijiji cha Bugumangala kata ya Nyanguge wilaya ya Magu, jeshi la polisi tulipokea taarifa ya tukio la mauaji ya mama mmoja ambaye anaitwa Lukonu, Esther Lukonu, jina maarufu Kifebe, ambaye ana umri wa miaka 51, kazi yake ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Bugumangala, kwamba alikuwa ameuawa kwa kukabwa shingoni na kisha kukatwa sehemu zake za siri na mwili wake kutelekezwa katika shamba la miogo. Katika tukio hilo ilionekana kuwa marehemu aliingiliwa kimwili kabla ya mauaji hayo ya kikatili, kwani katika eneo la tukio ulipatikana mpira wa kiume ambao ulikuwa umetumika, yani condom. Tukio hilo lilifanywa na watu ambao hawakuwa wamefahamika kwa wakati ule. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, baada ya kupata taarifa hizo, tuliamua kufanya ufuatiliaji na uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo la mauaji na tukio hilo la kikatili kabisa. Sasa jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunapenda kuwajulisha wananchi kwamba watuhumiwa wote waliohusika katika tukio hilo walikamatwa na askari wetu waliobobea katika upelelezi wa matukio ya mauaji. Watuhumiwa hao wamehojiwa na kukiri kuhusika na matukio hayo ya kikatili baada ya kumbaka Esther Lukoni kisha kumuua na kukata sehemu yake ya siri. Katika kundi la watuhumiwa hao ambao jeshi la polisi tumefanikiwa kuwakamata, yupo mganga mmoja wa kienyeji ambaye alipokea sehemu ya siri ya marehemu kisha kuikausha kwa moto na akaisaga kwa ajili ya matumizi ya uganga kwa imani potofu za kishirikina. Vielelezo mbalimbali katika kesi hiyo vimechukuliwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kitaalamu. Watuhumiwa waliokamatwa katika tukio hilo ni majina yao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Masunga Mabula, miaka 32, mkulima na mkazi wa Nyanguge. Wa pili ni Ezekiel Charles, jina maarufu Mtoka Shegela, miaka 45. Huyu ni mganga wa kienyeji na mkazi wa Kisamba, wilaya Magu. Na watatu ni Salome Rafael, mwenye umri wa miaka 32, mkulima na mkazi wa Kisamba, kata ya Lububu. Watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani mara uchunguzi wetu utakapokuwa umekamilika. Kufuatia tukio hilo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunapenda kuwapongeza wananchi waliotoa ushirikiano wa dhati kwa Jeshi la Polisi katika kufanikisha ukamataji wa watuhumiwa wa tukio hilo la mauaji, na tunatoa wito kwa wananchi wote kuacha kujihusisha na imani potofu za kishirikina ambazo zinachangia matukio ya kihalifu na hasa mauaji. Badala yake, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunawahimiza wananchi kufanya kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo kuliko kuendelea kudanganywa na waganga wa kienyeji matapeli ambao lengo lao ni kujipatia fedha kwa kuendelea kuwaaminisha kuwa mafanikio yatatokana na ushirikina au kutokana na miujiza, jambo ambalo sio la kweli. Katika tukio hilo, kama nilivyosema, vielelezo mbalimbali vimeweza kupatikana na vimehifadhiwa kitaalamu na taratibu za uchunguzi wa kitaalamu tukishirikiana na vyombo mbalimbali ziko mbioni. Katika tukio hilo pia, hiyo sehemu ambayo ni sehemu ya kiungo cha yule mama ambaye ni marehemu, na yenyewe iliweza kupatikana kama nilivyoeleza, ikiwa imesagwa baada ya kuchomwa moto na ikiwa imewekwa kwa ajili ya kutumika kama tiba katika mambo mbalimbali ya tiba hizi za jadi kwa msingi na mwelekeo wa imani za potofu za kishirikina. Kwa hiyo na yeye yenyewe ni sehemu ya vielelezo ambavyo tumeweza kuvipata.